Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia katika jina la Yesu na ninawabariki katika jina la Yesu Kristo jioni ya leo. Na tuko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 3 mstari wa 16, na kuanzia mstari wa 16 Biblia ilikuwa inazungumza habari za makahaba wawili walikuwa wanaishi nyumba moja, na mmoja akazaa, baada ya siku 3 mwenzie pia akazaa mtoto. Sasa mmoja miongoni mwao kalalia mwanae na mwanae kafa. Alafu katizama mwenzie pia alikuwa amelala, akaenda polepole, akachukua mtoto wa mwenzie akamweka ubavuni mwake, na akachukua yule mtoto wa kufa akamweka pia ubavuni mwa mwenzie. Na haya yanatukumbusha nini? Kumbuka usingizi ni kitu kizuri na usingizi ni kitu kibaya, kwa maana baadhi ya watu huwa wanalala lakini wanajisahau. Na tunapokuwa usingizini, shetani anafanya nini? Shetani huwa anakuja anapanda vitu vibaya maishani mwetu. Hebu tutizame maisha ya hawa wanawake wawili. Mmoja kwa ajili ya usingizi kalalia mwanae, mwanae kafa. Ule mwingine wa pili kwa ajili ya usingizi wakamuiba mwanae na wakampatia, wakaweka ubavuni mwake mtoto ambaye alikuwa wakufa. Hivyo ndivyo vitu ambavyo shetani huwa anafanya maishani mwetu. Unapokuwa katika usingizini ukijisahau, unaposhindwa kuomba, anakuja anachukua baraka yako, anakupatia umaskini. Unapokuwa katika usingizini, anakuja anakupatia jini mahaba, anakupatia jini mahaba. Unapokuwa katika usingizini, anakuja anachukua utajiri wako, anakupatia umaskini. Unapokuwa katika usingizini, anakuja anachukua ukubwa wako, alafu anakupatia udogo. Hizo ni kazi ambazo shetani huwa anafanya maishani mwa watu. Ndio kwa maana wewe unaonisikia siku ya leo, nilikuwa napenda nikwambie usingizi ni nzuri, lakini usilale mpaka kujisahau. Mwanamke kwa ajili ya usingizi kalalia mwanae, mwanae kafa. Rafiki yake pia kwa ajili ya usingizi wakamwondoa mwanae ubavuni wakampa mtoto akufa. Hebu niambie, hiyo ni usingizi gani? Hiyo ni usingizi aina gani mpaka mtu wamuondolee mtoto ubavuni mwake waumpe mtoto akufa? Inabidi tusimame kwa kuomba. Biblia inasema tukeshe na kuomba. Unapokesha na kuomba, itakuwa vigumu sana shetani aje na aibe utajiri wako ili akupe umaskini. Itakuwa vigumu, vigumu sana shetani au wachawi waje wakuibe afya, wapande magonjwa ndani mwako. Ndio kwa maana siku ya leo ninakutabiria kwamba magonjwa yote ambayo shetani alipanda maishani mwako, jioni ya leo niko naiondoa na kutabiria afya njema katika jina la Yesu. Kama shetani alikuwa amekuiba utajiri wako, ninarejesha katika jina la Yesu. Wewe ambaye shetani alikuwa ashakupatia wa maskini, wewe ambaye shetani amekuiba utajiri na akapanda umaskini ndani mwako, siku ya leo pokea ufungulivu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Wewe ambaye shetani amekuiba afya njema akapanda magonjwa ndani mwako, siku ya leo pokea uponyaji. Haijalishi ni magonjwa gani, kama ni magonjwa katika figo, kama ni magonjwa ya tumbo, kama ni magonjwa kwenye mgongo, kama ni magonjwa aina gani, kama ni HIV, kama ni kansa, kama ni BP, siku ya leo ninakutabiria uponyaji. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Ndivyo shetani anavyofanya. Ukilala anaondoa afya njema, anakupatia magonjwa. Ukilala anaondoa utajiri, anakupatia umaskini. Wewe ambaye shetani amekuiba utajiri akaweka umaskini ndani mwako, siku ya leo katika jina la Yesu ninarejesha utajiri wako. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Inabidi tuamke. Biblia inasema, sikiliza nikwambie watumishi wa Mungu, Biblia imesema ya kwamba shetani huwa anazunguka zunguka kama simba wangurumaye akitafuta ni nani atameza. Sasa Biblia inasema tukeshe, tukeshe.
Huyu mwanamke mmoja amelalia mwanae kwa nini? Kwa maana ameshindwa kukesha. Inabidi tukeshe katika maombi. Ukikesha katika maombi saa 6 usiku, hebu tutizame tena muda gani mwanamke yule aliyekuja, yule aliyelalia mwanae saa ngapi? Saa 6 ya usiku. Biblia inasema ni saa 6 ya usiku ndipo alipolalia mwanae. Yule pia aliibwa mwanae ili apewe mwana mtoto akufa. Alikuwa muda gani? Saa 6 ya usiku. Hiyo ni majira mabaya sana ambao ulimwengu wa giza huwa una operate. Ndio kwa maana muda kama huo ambao ni usiku wa manane, tuwe tunaamuka tukiomba. Ukikuwa una kesha kwa kuomba, shetani anapokuja kukuletea umaskini hatakuta uko naomba na atashindwa kuingia maishani mwako. Majini mahaba inapokuja ikikukuta uko katika maombi, itashindwa kulala na wewe na itarudi moja kwa moja. Basi usiku wa leo nakutabiria kwamba popote majini mahaba yalipoingia maishani mwako, au popote ma spiritual women, spiritual wife walipoingia maishani mwako, siku ya leo nakutabiria zianze kuachia katika jina la Yesu, zianze kuachia kwa damu ya mwana kondoo, zianze kuachia katika jina la Yesu. Tukeshe tukiwa watu wakiwa kukesha, shetani hatapata nafasi, wachawi hawatapata nafasi, washirikina hawatapata nafasi, ndoto zibaya zitapata nafasi maishani mwako. Kwa nini? Kwa maana wewe ni mtu wa kukesha na kuomba. Biblia yenyewe nasema tukeshe na kuomba, na tukiwa watu wa kukesha na kuomba, shetani hawezi ingia maishani mwetu. Mungu akubariki sana. Kesho pia tutaenda katika mafundisho katika second part au sehemu ya pili ya mafundisho yetu haya. Bwana Yesu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.